CCM oye! Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu anayetupa uhai na leo naweza kusimama hapa, lakini niwapongeze meza kuu na wagombea wetu. Ingawa alichekwa alitaka kulikoroga kwamba mimi ni mgeni rasmi. Hapana, mimi ni mtoto, niko nyumbani. Nimekuja kama wanachama wengine walivyokuja. Mgeni rasmi, angalia kwenye ratiba yupo. Baada ya kusema hayo, mimi unajua wanapenda kuanza kwa hadithi. Ukienda kwenye kitabu cha Kutoka, Musa alivyopewa kazi sana, zikawa zinamzidia. Baba mkwe wake akamwambia chagua wazee 78 ili wakakusaidie kazi. Sasa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kazi zake ni nyingi sana za nchi nzima, lakini serikali yetu imeiga kutoka kwenye vitabu vitakatifu. Sasa viongozi na wenye viti wa serikali za mitaa ndo wazee 78. Hawa ndo huanza hekima, hawa ndo huanza kujadili maendeleo ya sisi wananchi kwa chini. Wakishachakata hawa wanapeleka kwenye wodi C ya kata. Diwani anabeba anapeleka ndani ya halmashauri. Halmashauri wanachakata yanayofanywa na halmashauri yanafanyika, ambayo yamewazidi uzito, wabunge huyabeba na kuyapeleka bungeni, na kazi ya bunge ni kuishauri serikali. Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa ni mtu anayeshaurika. Leo wenye viti mnagombea, mna vya kujivunia. Kazi imefanyika. Kazi imefanyika. Sisi tunapoenda kupiga kura, tunapiga kura za Chama cha Mapinduzi tukiwa na haki ya kupiga kura za Chama cha Mapinduzi. Leo hapa sisi tuna mitaa miwili, tuna Nzasa, tuna kwa Mwarabu. Yalishapita yakapita, tunatoka na Matimbwa akiwa ni mmoja wa mitaa yote miwili. Hakuna mtaa una mgombea mwingine zaidi ya Mrisho Matimbwa. Na tunatoka na Matimbwa akiwa anapeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Kama kura za ndani alikuwa anajiombea yeye mwenyewe, leo sisi ndo tunaomba kura za Chama cha Mapinduzi. Sasa tusibeze, tusiendelee na roho za ngorowanje. Matimbwa ndo anayegombea kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi. Sasa usipomtaka Matimbwa, usipompigia Matimbwa, huwezi ukatuambia we ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Hayupo huyo.
Lakini hata ambao ni marafiki zetu sio wa Chama cha Mapinduzi, yaliyofanyika Nzasa mmeyaona. Hata kama mkijifanya hamuoni, mmeona. Leo hii sisi hatuwezi kumpa mtu mtaa hatumjui. Sisi ndio wabunge wenu. Mimi hata huyo mgombea wa upande wa pili simjui. CCM oye! Nasikia sikia tu kwamba ni kijana kijana fulani. Sasa vijana msije mkadanganyika. Na jana tumeongea, sisi tumesema kwa wagombea wetu kijana ni Azizi.
Kabisa.
Sasa msiende upande wa pili eti kuna kijana. Kijana unamjua wewe? Sisi tuna mzee Matimbwa kati ya wazee 78 ili akatuongozee mtaa, akatuletee maendeleo ya mtaa. Ni waase wakina mama wenzangu, nisipoyasema haya nikaondoka bila kusema, nitakuwa siwatendei haki. Hilo jambo mlilolifanya hapo, mlipokuwa mmesimama hapo, mkaombe toba leo, msituharibie kura za Matimbwa. Sisi tunaenda kutafuta ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Sisi tunaenda kutafuta kura, hata kama sio za Matimbwa, ni za Chama cha Mapinduzi, ili Chama cha Mapinduzi tushike dola. Raha ya chama ni kushika dola. Sasa mnapokuja tumekaa hivi, Mlichofanya mtutake radhi, mtutake radhi kabisa. Na mimi ni mwanamke mwenzenu, lazima niseme. Nilikuwa meza kuu pale, sikufurahi mnamdhalilisha mzee Matimbwa, mnataka kumharibia shughuli yake. Hii shughuli leo ni yake, lakini ni shughuli ya Chama cha Mapinduzi. Tumekuja kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi. Nilimwambia mwenyekiti pale, nikamwambia asiyeweza wakati tuko kwenye vita ya kutafuta kura za Chama cha Mapinduzi akae pembeni atupishe, sisi tupige kura. Lakini tutakuuliza, ndege wanaofanana huruka kwa mbawa zinazofanana, wewe unaruka na mbawa zipi kama hututaki sisi Chama cha Mapinduzi?
Sema mama, wawezi.
Kama Dr. Samia amethamini uchaguzi huu, tarehe 27 ni siku ya mapumziko, imeshatangazwa, ili hata wale ambao wangesingiziwa wanaenda vibaruani watumie haki yao ya kupiga kura. Wewe ni nani? Uogopi?
Hata mimi TV sitengenezi mama.
Hamuogopi?
Anaogopa.
Sasa mlikuwa na shida serikali ya mitaa. Mzee huyu serikali ya mitaa akajenga mwenyewe kwa hela zake.
Ni kweli.
Kama serikali tulichangia ni kidogo, ukweli usemwe.
Ni kweli kabisa.
Lakini mi wakati nagombea uwenyekiti wa kata hii, meneja kampeni wangu alikuwa Matimbwa.
Wewe.
Namjua, namuelewa. Kwa hiyo sasa hata mimi ni meneja wa kampeni wako, lazima utashinda. Iwe mvua iwe jua, unaenda kushinda. Unaenda kushinda. Sisi Chama cha Mapinduzi tukishamaliza ndani, tukitoka nje ni wamoja. Ukimwona yule ambaye amelishikilia tena, huyo hafai, sio mwana Chama cha Mapinduzi. Na yawezekana hakupita chipukizi na umoja wa vijana, kadandia gari kwa mbele.
Sema mama.
Lakini kama umepita chipukizi, umepita umoja wa vijana, kule huwa tunapikwa. Yakiisha yameisha, sisi tunaangalia mbele, tunaimba harambee, tunachanachana wapinzani, tunatupa pembeni, tunasonga na wakwetu wa Chama cha Mapinduzi. Sasa wakina mama moto moto mkiongozwa na Mama Masanja na Rusi, naomba kura za Matimbwa. Naomba kura za Matimbwa.
Mama umepata kura kwa Matimbwa.
Lakini wa vijana mkiongozwa na kijana bingwa Makwera na katibu wake, naomba kura za vijana. Najua vijana mmefikisha wengine miaka 18 ndo mnaenda kupiga kura.
Umepata mama.
Lakini jana tuliongea jambo letu. Msinizalilishe mama yenu.
Matimbwa amepita mpaka sasa.
Ninaporudi bungeni ni lazima nimpe Mama Samia taarifa. Kata ninayokaa wameingia wale wengine wengine. Sasa nitasemaje mbele ya Samia? Nipeni wenye viti wa Chama cha Mapinduzi na wajumbe wao, ninawaomba. Lakini wakina baba, yes tunawapikia, yes tunawafulia nguo. Ukiombwa na mama utakataa. Mimi ndo mama, niko mbele yenu, naomba kura zenu. Naomba kura zenu.
Umepata mama.
Naomba kura za Chama cha Mapinduzi.
Umepata.
Wewe kama umtaki Matimbwa, mfunike bendera ile ya Chama cha Mapinduzi, upige kwenye kura za Chama cha Mapinduzi kipate ushindi.
Shauri yako, shauri yako. Matimbwa na baya wewe.
Matokeo utakuta ni Matimbwa amepata ushindi. Naongopa mzee wangu. Mimi nikutakie kila la heri, wagombea wote niwatakie kila la heri. Niwaambie tunaenda kushinda kwa kishindo. Msiogope. Mimi nawapa mstari wa Biblia wa Joshua aliyopitwa akitupeleka Kanani. Alipewa mstari, Mungu alimwambia kama nilivyokuwa na Musa nitakuwa na wewe hivyo hivyo, sitakupungukia wala kukuacha, na hakuna atakayesimama mbele yako daima. Muwe na uhodari na moyo wa kishujaa. Matimbwa, kuwa na uhodari na moyo wa kishujaa, usiogope, hakuna atakayekatiza mbele yako. Tupo tukitafuta kura, na mwaka huu kura natafuta na vijana. Vijana tutatafuta. Tunataka ushindi uonekane ni wa kwetu vijana. Msafiri uko wapi? Mwenyekiti wa vijana sasa yuko wapi? Yuko wapi Msafiri? Kura zisipotosha, yeye atakuwa tayari ameshatangulia kutoka Nzasa. Na hili tuko wazi tunasema, nilikutegemea nikuone hapa.
Hayo majukumu mengine uwe nayo ya ngoma ya nini, ngoma haitakuwa ngoma kama Matimbwa kutoka Chama cha Mapinduzi kikatoka. Unaimbia hili nini? Nataka
CCM oye! Kwa majina naitwa Msafiri Pascal Yobo, mwenyekiti wa vijana tawi la Nzasa A. Matimbwa saa 3 asubuhi tunafunika boksi.
Hayo ndo maneno ya ujasiri, huo ndo uhodari na moyo wa kishujaa. Baada ya kusema hayo, naendelea kuamini kwamba mnashinda mapema, na tukiwapiga mapema Vijana wi vijana ea, nataka kura zenu.
Inapendeza zaidi.
Kwa kwenu siombi, nalazimisha. Nataka kura zenu. Asanteni sana.